Leo ikiwa ni Oktoba 6 ya mwaka 2020, moja kati ya taarifa kubwa ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari mbalimbali, imekuwa na mshtusho mkubwa sana hasa kwa chama cha upinzani. Nadhani sote tunafahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu ambapo tunatarajia kwenda kuwachagua viongozi ambao wataenda kusimamia shughuli mbalimbali na hasa kuweza kusimamia maendeleo kwa wananchi wake. Sasa tunafahamu kwamba tarehe 28 mwezi huu tunaenda kupiga kura kuweza kuwachagua viongozi ambao watatuwakilisha. Mmoja kati ya viongozi kutokea chama cha ACT Wazalendo inasadikika ameweza kupata ajali mbaya, ambapo taarifa hiyo imeweza kutolewa na mmoja kati ya wanachama wa ACT Wazalendo kutokea huko Kigoma, pia anayefahamika kama Babalevo aliyekuwa diwani kipindi hicho huko. Sasa Babalevo kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuandika kwamba Braza Zitto Kabwe amepata ajali mbaya huko Kigoma, kijiji cha Kalia. Taarifa zingine tutawajuza. Akaweza kuweka alama za kuomba ama kuweza kumwombea aweze kuwa salama. Akaandika tukutane kwenye mgahawa saa 11 Wasafi ati Wasafi TV. Sasa imekuwa ni taarifa mbaya kwa viongozi wa chama cha ACT Wazalendo na taifa kwa ujumla. Kwa pamoja tumwombee Zitto Kabwe aweze kuwa salama, arejee katika afya yake na uzima tele. Tutaendelea kukujuza kwa yote ambayo yataendelea kujiri kuhusiana na afya ya Zitto Kabwe na mengine mengi sana usiyoyafahamu. Endelea kuungana nasi kila siku. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante sana, tunashukuru kuendelea kuwa nasi. Tunashukuru kwa kutuchagua.